Niseme nisiseme? Haya, ulezi wa mama unaendelea. Yale tuliyoyafanya mwaka huu, mambo mbalimbali, kupunguza kodi, kuona hiki, kuona hiki, tutaendelea kuyafanya. Lakini pamoja na hayo, lile jambo letu lipo. Kupandisha bei za bidhaa kiholela kinyume na uhalisia wa mazingira yetu na kuongeza ugumu wa maisha kwa wananchi. Nafahamu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alishalitolea maelekezo suala hili, lakini nami nimewiwa kulisisitiza, kuwasisitiza wafanya biashara tuache visingizio, twende kwenye uhalisia. La pili, lipo suala la ndugu zetu wa machinga na bodaboda ambalo nilishalitolea maelekezo kwamba wawekewe utaratibu na sio kuwazuia kufanya shughuli zao. Wawekewe utaratibu waweze kufanya shughuli zao za kujiingizia kipato. Nimeshaletewa malalamiko kutoka baadhi ya maeneo na ninafanyia kazi. Nataka viongozi mtumie busara zaidi na sio mabavu katika kushughulikia kero za wananchi. Lakini shughuli hizi inapendeza zaidi zikifanyika mchana kuliko kuvizia usiku na kwenda kuvuruga na kuanza kuwaondoa mahali walipo. Kwa hiyo niombe sana viongozi, hasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, twendeni na maelekezo niliyoyatoa. La tatu, kumeanza kujitokeza vitendo vya kihalifu vinavyotishia usalama wa wananchi pamoja na mali zao. Kuna vijana wanajiita panyarodi, nadhani ni kundi linakufa linarudi, linakufa linarudi, au panyabuku, wanavamia, kujeruhi na kupora. Na waonya waache mara moja, waache mara moja unyama huo, kwa sababu wanapohatarisha maisha ya wananchi, wanapohatarisha usalama na mali za raia, wanajihatarishia maisha yao pia. Wanawaonya waache mara moja. Na kabla kuhitimisha, yapo malalamiko ya vyama 19 vya wafanyakazi wa sekta binafsi vinavyodai kutengwa na TUCTA na kwamba havishirikishwi kikamilifu katika sherehe za Mei Mosi. Kwa naomba TUCTA na waagiza liangalieni hilo nalo. Kila chama cha wafanyakazi waangalie jinsi wanavyoweza kushiriki katika umoja huo wa wafanyakazi wa Watanzania. Mwisho niwakumbushe, na nafurahi kwamba vikundi kadhaa vilivyopita pale wamekumbusha kwamba tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze. Mwisho kabisa, niseme nisiseme? Haya, ulezi wa mama unaendelea. Yale tuliyoyafanya mwaka huu, mambo mbalimbali, kupunguza kodi, kuona hiki, kuona hiki, tutaendelea kuyafanya. Lakini pamoja na hayo, lile jambo letu lipo. Ndugu zangu, jambo letu lipo si kwa kiwango kilichosemwa na TUCTA, kwa sababu mnajua hali ya uchumi ya nchi yetu na hali ya uchumi wa dunia. Hali si nzuri sana. Uchumi wetu ulishuka chini mno. Tumejitahidi sana, na kwa sababu nilishatoa ahadi mwaka jana, kwa hiyo nimeagiza jambo liwepo, mahesabu yanaendelea, tutajua lipo kwa kiasi gani, lakini jambo lipo. Baada ya kusema hayo, lakini ndugu zangu, niseme jambo moja. Wakati mnapita na mabango hapa ya maandamano, nilikuwa naangalia Tutafanya kazi kufa kupona, uchumi ukue. Sijaona hata moja. Lakini katibu mkuu wa TUCTA wakati anatetea viwango vya mishahara anasema tulifanya utafiti mara mbili, viwango vya chini ni hivi, lakini hakufanya utafiti wa tija inayochangiwa na wafanyakazi ndani ya uchumi, kwa sababu hiyo ndio ingekuwa msingi wa majadiliano baina ya serikali na vyama vya wafanyakazi, kwamba kwa mwaka huu wafanyakazi wamechangia tija kiasi hiki. Kwa hiyo huo ndio msingi wa majadiliano. Utafiti huo hawajafanya, lakini wakati ukifika wanadai tu, wanadai, wanadai. Naomba fanyeni utafiti wa aina hiyo pia. Lakini hayo nayoyasema hayaondoi jambo letu, jambo letu lipo. Baada ya kusema hayo, niwatakie utekelezaji mwema wa majukumu yenu katika sehemu zenu za kazi, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Solidarity! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba tupige makofi mengi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.